Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa wale ndugu zangu Waislamu na upande wa pili huko ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nikurudishe nyuma kidogo na kusimulia maisha ya Sarah Baartman kutoka mjini Cape Town, South Africa, mwanamke mdogo wa kabila la Khoikhoi aliyelistaajabisha lile bara la Ulaya. Sarah alikuwa akifanya kazi katika nyumba ya mtu mweusi huru. Alitumikishwa kama mnyama na kuwa muhanga wa kibaguzi wa kisayansi. Alikufa akiwa masikini wa kutupwa katika umri wa miaka 55, na kwa zaidi ya karne wageni wa makumbusho ya taifa ya Ufaransa waliutazama ubongo wake, mifupa na viungo vya uzazi. Lo, karibu nikusimulie simulizi kumhusu Sarah Baartman, binti wa Kiafrika. Jina langu naitwa King Kittah Jasiri, King Kittah Funga Kazi, Kita wa Jamal April, Kita the Dildan, Kita the King, the King Kittah. Nitakaye kufungia kazi katika simulizi hii yenye majonzi yaliyozidi viwango. Relax, King Kittah nasimulia. Sante kwa kurelax. King Kittah nataka nisimulie. Kipindi hiko bana, kulitokea mapambano ya kumpigania Sarah arudishwe kwao nyumbani. Yalikuwa ni mapambano dhidi ya vurugu za kibaguzi, na baada ya kifo chake Sarah Baartman anabakia kuwa nembo ya ushindi dhidi ya ukandamizaji kwa Waafrika Kusini. Na wilaya aliyotokea Sarah Baartman huko mkoa wa Cape Mashariki umepewa jina lake Sarah Baartman. Mjini Cape Town wa Afrika Kusini wanamkumbuka kwa kuwepo kituo kinachofahamika kama Saartjie Baartman, kituo cha wanawake na watoto kinachoshughulika na wale walionusurika na udhalilishaji. King Kittah hapa naendelea kukusimulia, endelea kurelax, nikupe uhondo, uhondo wenye majonzi yaliyozidi viwango. Sarah Baartman alizaliwa mwaka 1789 katika eneo la mto Gamtoos, South Africa. Alitokea katika jamii ya watu wa kabila la Khoikhoi. Alikuwa mtoto yatima mwenye umri mdogo sana. Baadaye Sarah alihamia mjini Cape Town ambako alifanya kazi kama mtumishi wa ndani kwa mtu mweusi aliyekuwa akiishi kwa uhuru. Ila baadaye Sarah na mwajiri wake walihamia Ulaya. Kiukweli Sarah kule South Africa vijijini kwa wana Khoikhoi wenzake, umbo lake ni la kawaida sana. Ila barani Ulaya aliangaliwa kwa jicho la tofauti kwa kuonekana kiumbe cha aina yake chenye kuvutia sana kule Uingereza na Ufaransa. Sarah bana alikuwa na kiuno chembamba kumzidi mdudu nyigu na makalio makubwa kuliko mrembo Sanchoka kutoka udongo wa Bongo. Hayo yote hayakutosha. Sarah alikuwa na viungo vikubwa sehemu zake za siri, hivyo wakampachika jina lililobeba maana ya Mungu wa mapenzi wa kabila la Khoikhoi. Kwa kiasi fulani hakuna ushahidi uliokamilika ili niweze kukuaminisha kwamba Sarah Baartman alikuwa mhanga wa kibaguzi. Hili linatokana na alisafiri kwa ridhaa yake kwenda London, Uingereza. Kwa upande mwingine, bila shaka Sarah alikuwa ni muhanga wa kibaguzi kutokana na nadharia ya ubaguzi iliyokuwa imetawala mitazamo ya watu wa Ulaya kuhusu dunia katika kipindi cha mwanzoni mwa karne ya 19. Kwa ujumla, kufuatia tamaduni na kibaiolojia, wa Afrika walikuwa wanatazamwa kama kuwa ni viumbe ambavyo Havijaendelea. Na hata ukiangalia baada ya kifo cha Sarah Baartman, mtaalamu maarufu chini ya utawala wa Napoleon kuhusu masuala ya viumbe asili na wanyama aliyekuwa anaitwa Mr. George, alimtenganisha viungo vya mwili wa Sarah na kujiridhisha kwamba alikuwa na maumbile yaliyofanana na sokwe. Da? Takriban miaka 160 mabaki ya Sarah yaliwekwa katika makumbusho ya kitaifa ya Ufaransa mjini Paris na kumfanya Sarah kuwa mhanga wa kibaguzi wa kisayansi. Baada ya kumalizika kwa utawala wa wakati huo, kulionekana hamu ya kulifufua swala la kisa cha mrembo Sarah huko Afrika Kusini chini ya Nelson Mandela na kutaka mabaki yake yarudishwe nchini humo. Lakini swala hili lilienda hadi mwaka 2002 ndipo mabaki ya mwili wa Sarah Baartman yaliporudishwa nyumbani Cape Town, South Africa, na mabaki hayo ya Sarah yalizikwa kwao mkoa Cape Mashariki. Hapa ndipo ilifika mwisho wa karne mbili Sarah kuwa nje ya nchi yake. RIP mama, ulale salama mama, Mungu akurehemu. Sarah Baartman, mrembo wa Kiafrika. Kwa upande mwingine wa historia unasema Sarah Baartman mnamo mwaka 1810 alipelekwa Uingereza na mwajiri wake, mtu mweusi huru aliyejulikana kama Hendrik Sesa, na mwenzake mmoja William Dunlop. Ni mganga au daktari wa Kiingereza ambaye alikuwa anafanya kazi katika loji ya kitumwa. Hivyo walipendelea kumtumia Sarah katika maonesho jukwani huko London kwa pesa. Sarah Baartman alitumika miaka 4 kufanya maonyesho jukwani Uingereza na Ireland. Alipoanza kulazimishwa kipindi cha mwanzoni katika jukwaa la Piccadilly, aliteka umakini wa wakomeshaji wa Kiingereza ambao waliafikiana kwamba umahiri wake jukwaani Sarah ulikuwa umepungua na kwamba msichana huyo walikuwa wanamlazimisha kinyume na matakwa yake. Kipindi chote watu waliweza kumuona, kumgusa, kuzishikashika sehemu zake za siri au nyeti zake kwa malipo. Pamoja na sehemu nyingine za mwili wake pia nazo kwa malipo. Kila sehemu ya Sarah ya mwili wake ilikuwa na malipo yake. Hapa matajiri wenye pesa ndefu walishika sehemu waitakayo kwa kutoa dau refu la pesa. Mwenzangu na mimi tungekuwepo, tungeishia kutazama tu, kwa kuwa wazungu walimfanya Sarah kuwa chombo cha starehe na utalii uliowaingizia mkwanja mrefu kule Uingereza. Kwa kuwa Sarah alitoa onesho jukwani akiwa uchi wa mnyama. Sarah walimwingilia pia kimapenzi kwa kila aliyehitaji na kulipa pesa. Pole Sarah Baartman, binti wa Kiafrika uliyebarikiwa umbo zuri la Kiafrika na Mwenyezi Mungu, lakini umbo lako limekupa mateso na manyanyaso yaliyozidi viwango hapa duniani. RIP shujaa wangu Sarah Baartman. RIP my superwoman wa muda wote. Inasemekana Sarah ulifariki kwa ugonjwa wa zinaa ulioupata kwa faida za watu wengine wenye pesa na tamaa za mwili wako. RIP mama. Pole sana Sarah Baartman. Umekufa ukiwa maarufu Uingereza na duniani, lakini masikini wa kutupwa. RIP Sarah Baartman, RIP mama. Basi asanteni kwa kurilaksi na kusikiliza simulizi hii ya binti wa Kiafrika. Na hatimaye mabaki ya mwili wa Sarah yalizikwa katika mwinuko wa Henken pembezoni mwa bonde la mto Gamtoos huko mashariki mwa Afrika Kusini. Usisahau kusubscribe my YouTube channel ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya simulizi mpya zijazo. Jina langu naitwa King Kittah Jasiri, King Kittah Funga Kazi.
Kittah wa Jamal April, Kittah the Dildan, Kittah the King, the King Kittah. Nami naifunga.